Ya leo katika makala yetu hii Ijue Freemason, basi tunakwenda kuichambua Freemason vizuri kabisa uweze kutambua baadhi ya makampuni yao au makampuni ambayo yanamilikiwa na Freemason na watumishi wao na ambao wanaomiliki hiyo makampuni pamoja na maana halisi ya hayo makampuni. Amdi Mtei, na hii ni sehemu ya tatu. Mpenzi mtazamaji, basi usikose kufuatilia nakala hii nzuri kabisa, kwani nitakuwa ninakujuza mambo mengi kabisa ambayo huyafahamu kuhusiana na Freemason ambao wanaitawala dunia kwa kipindi kirefu sana na wanachukua 97% ya dunia. Basi shetani anaitawala. Hivyo najaribu kukupa vitu ambavyo ukae navyo mbali kabisa, mpenzi mtazamaji, kwani vitakufanya uingie katika ushetani bila wewe mwenyewe kuweza kujitambua ni nini ambacho unakifanya. Basi naomba twende tu moja kwa moja tusikilize makala hii, na hii ni sehemu ya tatu. Leo naomba nianze na kampuni ya Nike. Leo nitadili na makampuni tu, na kampuni namba moja ni kampuni ya Nike. Kampuni hii ni maarufu kwa utengenezaji wa raba na hata nguo za watu maarufu duniani, ikiwa ni wanamuziki, wachezaji, wanamichezo mbalimbali, wanasiasa, hata viongozi wa dini pia. Basi kampuni hii ya Nike imekuwa ikiwatengenezea raba pamoja na nguo. Raba hizi zinatumika sana na wacheza mpira wa kikapu maarufu kama NBA kwa nchini Marekani. Ila watu wengi hawajajua kuwa kampuni hii imeunganishwa na waabudu shetani. Sasa basi, hebu tutizame kampuni hii, neno Nike lina maana gani? Tusije tukawa tunavaa tu vitu vya Nike na hatujui nini maana yake. Basi kwa kuichambua herufi moja baada ya nyingine, na tunaanza na N, na N inasimama badala ya no. I ni intimacy, K ni kill, E ni everyone. Basi Nike maana yake ni no intimacy kill everyone, yani ikimaanisha kwamba usiwe na huruma, muue kila mmoja kwa kuwa ni mtihani. Wanaamini utashinda, ndiyo maana wakakuwekea tiki chini, wakakuandikia just do it. Sasa basi unakuta mtu hajui, maskini wa Mungu, anavaa tu t-shirt imeandikwa just do it, imewekewa tiki alafu imeandikwa Nike, ikiwa ina maana uwa mtu yoyote, usiwe na huruma. Basi hiyo ndiyo maana halisi ya neno Nike. Kwa hiyo hivyo, mpenzi mtazamaji, kama unapenda kuvaa hizi jezi za Nike au t-shirt, wana t-shirt zao ambazo zimeandikwa tu Nike, yani hizo hazipo katika mfumo wa kimichezo, hapana, zenyewe zipo tu, zinajitegemea, ni t-shirt tu kama t-shirt tu ya kawaida unakuta imeandikwa Nike. Na t-shirt hizi mara nyingi huwa anapenda sana kuvaa Cristiano Ronaldo, ambao unakuta kavaa t-shirt yake nyeupe imeandikwa just do it Nike, alafu imewekewa tiki. Kampuni namba 2 ni Adidas. Adidas, kampuni hii nayo ni kama Nike, ila juu ya Adidas kuna kama ngazi ngazi, zile ngazi za madaraka katika chama hiki. Basi zile ngazi zinamaanisha unamwabudu shetani kwa kiasi kikubwa mno. Ndiyo maana unakuta nembo yao ina ngazi ngazi ngazi.
Twende namba 3 katika kampuni ya Apple, ambayo Apple wanamiliki vitu vingi sana ikiwemo simu, laptops, iPad. iPad hizi zipo za namna nyingi. Kuna iPad za music, kusikiliza tu music. Kuna iPad unaweza kutumia kama simu. Kuna iPad zipo kwa ajili ya internet tu. Kuna Apple simu, kuna Apple laptop. Hivyo wanamiliki vitu vingi sana. Basi kampuni hii ni maarufu kwa utengenezaji wa simu na makompyuta. Ila ukweli ni kwamba kampuni hii imeunganishwa na waabudu shetani. Na Apple ina maana gani? Kwa wale Wakristo wataelewa kwamba kipindi cha mwanzo Adamu na Hawa walikula tunda ambalo Mungu aliwaambia wasile. Kwa Freemason wanaamini kwamba tunda lile ni Apple, na ndiyo maana nyuma ya simu au kompyuta zao utakuta lile tunda ni nusu. Ushajiulizaga kwa nini wasiliweke zima? Basi hivyo ni sawasawa tu kama Nike wanakwambia just do it, yani kwamba wewe fanya tu chochote. Kwa hiyo hivyo Apple wao wana promote au wanashangilia au wanafurahia kitendo kile cha Adamu na Hawa kuweza kumuasi Mungu kwa kula apple lile ambalo wao wanaamini ndio tunda ambalo Mungu alisema lisiliwe. Basi wao wanashangilia kwamba wameweza kumkomoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo Apple wapo chini ya shetani, na simaanishi kwamba usitumie vitu vyao, ila tu ukijua kwamba vitu hivi unavipromoti kwa namna moja ama nyingine, unamtukuza shetani. Na twende moja kwa moja katika sehemu ya 4. Leo hebu tuangalie hii Timberland. Timberland ni ya mara nyingi sana ni inajihusisha sana na masuala ya jeans. Toka enzi hizo kulikuwa kuna jeans za Timberland ambazo miaka 2000, miaka 90 zilikuwa zinafahamika sana, zilikuwa zinadunda sana enzi hizo. Unakuta mtu kavaa jeans chini kubwa alafu juu nyembamba, unakuta jeans kubwa zile zinakuwa zinaitwaga Timberland. Basi kwa watu wa kipindi hicho nikizungumzia Timberland, ulikuwa ukiwa na jinsi hii, basi I say unakuwa ni mtu ambaye yani unaonekana umetokelezea sana sana. Basi maana halisi ya neno hili halikuanza hapa, bali toka kipindi cha mababu lilikuwepo neno hili Timberland. Na Timberland ilikuwa ni sehemu uliokuwa mti wa kunyongea watu. Ukitaka kujua, angalia mchoro wa Timberland. Utakuta kama umechora sura ya mtu ila inataka kufumbua macho. Ukiangalia nusu utaona ni mti, pembeni kuna mstari yule mtu kanyongwa, na upande mwingine ni mstari nao pia ni mtu kanyongwa. Hiyo hukamilisha mchoro wa ile wa nchi na ile ardhi tu. Basi hiyo ndiyo maana yao. Hivyo basi ukiwa unavaa zile t-shirt au zile jeans, zipo hadi t-shirt zao zimeandikwa Timberland, basi unakuwa moja kwa moja umewakilisha au unamtukuza shetani kwa kuweza kufurahia kitendo kile ambacho walichokuwa wakiwanyonga watu bila huruma. Basi mpenzi mtazamaji, unakuwa kwa namna moja ama nyingine umeshaingia katika mtego wa shetani na unakuwa isee umefanya makosa makubwa mno. Basi mpenzi mtazamaji, sina maana kwamba usitumie vitu hivi, ila usivae, jaribu tu Kuvaa tu nguo yako kawaida, unavaa tu nguo yako ambayo haina maandishi aina yoyote ile. Usipende sana kuvaa nguo zenye chapa chapa za wanyama. Kitu ambacho ukielewi basi achana nacho. Kuvaa nguo zenye maandishi, zenye picha ambayo huyaelewi, basi mpenzi mtazamaji, kwa karne hii ya sasa achana nayo. Nenda zako tu kwa fundi cherehani, chukua kitambaa chako, mwambie nishonee nguo hii na hii, unavaa, unaonekana ni mtu wa kisasa zaidi. Sio lazima hata dukani unaenda kununua t-shirt, basi nunua plain, kisha tafuta maneno yako mazuri. Unaenda kwa watu wanaoprint, basi wanakuprintia t-shirt yako ambayo umeweka maneno yako, unaona wewe haya mimi yananifaa mazuri, unaweka kuliko kuvaa kitu ambacho kinamuudhi Mwenyezi Mungu. Kiukweli tunakuwa tunakosea sana sana sana. Unajikuta una promote vitu ambavyo kiukweli si vizuri, yani si vizuri kabisa. Tuiogope dunia hii ya sasa. Na niseme tu katika sehemu yetu ya tatu leo tumeichambua hivyo na tumeweza kuishia hapa, na tukutane tena katika sehemu ya nne, na ninakwenda kukuletea hadithi ya kijana mmoja ambaye huyu nisiseme kijana, ni mbaba ambaye na mkewe, ambaye aliweza anatueleza kwamba aliweza kujiunga Freemason bila mkewe kujua lolote. Sasa nataka tujue aliwezaje, ilikuwaje mpaka akajiunga huko Freemason na bila mkewe kujua, na wanaishi tu na mkewe, na baba huyu alikuwa akiua watoto ndugu, yani alikuwa akifanya vitu ambavyo kikweli vinatisha. Je, aliwezaje kuishi maisha yale na Freemason? Unajua tunawajua mambo yao wanayofanya, lazima usiku utatoka utaenda wapi. Alikuwa akimwaga vipi mkewe? Hebu tu please mtazamaji, naomba tuifuatilie story hii, nitakapoanza kuiweka itakuwa ni nzuri story ambayo anasema jinsi nilivyojiunga Freemason. Atatueleza jinsi alivyojiunga Freemason bila familia yake kutambua, na ikiwa bado anaishi ndani ya familia ile. MDMT, niseme tu sina la ziada, and bye bye, na wapenda sana.